Hawa ndio binadamu, na usikubali kukatishwa tamaa nao. Ukiwa maskini watasema, ukiwa tajiri watasema, ukila nyama watasema unajifanya una pesa, ukila dagaa watakucheka ulivyopigika. Ukiwa msafi mjomba wake nongwa, ukiwa mchafu shemeji yake balaa. Ukiwa mfupi watakuita mbilikimo, ukiwa mrefu watakuita ngongoti. Wao na wewe, wewe na wao. Utafikiri walikuchangia nauli ya kuja mjini kutafuta maisha. Kuna wengine wanadhani ili wao waonekane bora ni lazima sana kuwadhalilisha wengine. Kumbe hasira zako dhidi ya mwenye akili hazipunguzi hata nukta ya upumbavu wako. Tuanze na kisa hiki. Siku moja mwana wa punda alikuwa anakunywa maji chini kabisa ya bonde. Kumbe juu yake mfalme wa nyika simba naye alikuwa anakunywa maji. Simba alipomuona mwana wa punda akamwambia, wewe kumbe ndiye unachafua maji ninayokunywa mie, sio? Mwana wa punda kwa unyenyekevu akajibu, hapana ndugu yangu. Mbona mimi nakunywa maji ya chini na wewe upo juu yangu? Maji ninayokunywa hupita kwanza mdomoni mwako kabla sijayanywa mimi. Simba kaendelea, halafu nimekumbuka, wewe mwaka wa juzi ulinitukana wewe. Mwana wa punda akajibu, sio kweli ndugu yangu. Mimi mwaka wa juzi sikuwepo duniani kwa sababu nimezaliwa mwaka huu. Simba kaendelea kwa hasira kali, utanitambua leo. Kama sio wewe basi atakuwa baba yako, na kama sio baba yako atakuwa babu yako. Na kama sio babu yako atakuwa babu yako mzaa babu yako, au babu yako mzaa babu wa babu yako ndiyo alinitukana. Leo utanikoma. Akaanza kumkimbiza bwana. Binadamu kama alivyo mchawi, akitaka kukuroga sio lazima awe na sababu. Mtendee mema milioni fanya nusu kosa. Atakesha siku nzima kukusema utafikiri una undugu na shetani. Kama simba alivyomkimbiza mwana wa punda kwa makosa ya kuokoteza, ndivyo utakavyoshambuliwa kwa kuwa tu unapenda sana kusali. Kama simba alivyomfurumusha mwana wa punda kwa makosa ya kuungaunga, ndivyo utakavyochukiwa kwa sababu tu wewe ni mtanashati. Kama vile mwana wa punda alipobambikiwa kesi ya watu wasiowajua, ndivyo binadamu atakavyokuchukia kwa sababu tu unampenda mkeo. Utawasikia, huyu naye, utafikiri dunia nzima kaolewa peke yake. Kila muda anamuwaza mumewe tu mpaka muda wa kazi. Jambo la ajabu, anayekusema kila siku analala makaburini kisa haolewi. Kweli damu ya kunguni haikosi kunuka. Kijumba cha mafisadi mbele kina masumbuko. Wewe na umbea wako jiangalie sana. Tena jiangalie mara mbili mbili na tabia zako. Kama mtaani kwenu hakuna chizi hata mmoja, jikague. Unaweza ukawa ndiye wewe. Imeandikwa Yakobo 3 mstari wa 14. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Wakikusema kwa sababu unawaongoza darasani, muombe Mungu ukawaongoze pia kwenye maisha. Dawa ya moto sio moto tena, siku hizi ni maji. Mambo yamebadilika siku hizi, adui haombewi njaa tena, asija kafa asione ulivyofanikiwa. Tupo kwenye dunia inayokwenda kinyume nyume. Ndio maana subira alikuwa anavuta heri siku hizi, anavuta bange. Na ngoja ngoja mla nyama mbichi siku hizi anakula mchicha. Sio tena jino kwa jino. Wakikusema wakabidhi kwa Mungu awape kazi. Huenda tatizo lao ni kukosa cha kufanya. Usiumizwe na maneno yao. Wewe ni mti wenye maembe dodo, lazima upigwe mawe. Mbwa kumng'ata binadamu sio habari. Habari ni binadamu kumng'ata mbwa. Wanakuongelea kwa sababu mambo yako ni makubwa kuliko waliowahi kuyaona. Wanakusema kwa sababu walikukadiria, lakini wewe umewachania mkeka. Kiingereza kina maneno mawili, jealous na envy. Kimaana maneno haya yanakaribiana na maneno ya Kiswahili, wivu na gele. Zote ni hali zimpatazo binadamu. Wakati jealous ina hali inayompata binadamu baada kuzidiwa na hofu ya kupoteza alichonacho. Envy ni hali inayompata binadamu baada kuzidiwa na hamu ya kupata asichokuwa nacho. Hali zote mbili ndizo chanzo kikuu cha umbea, majungu, kusengenya. Hali hizi mbili humpata mtu anayependa kujishughulisha zaidi na maisha ya wengine. Ukishajilinganisha na wengine ukagundua wamekuzidi, utapatwa na gele kwa vyote ulivyokuwa huna. Ukishajilinganisha na wengine Ukagundua wamekuacha mbali, lazima uwe wivu kwa mkeo kwa sababu yupo na wewe kapuku badala ya wale wenye vitu. Acha kuishi maisha mtumba. Kataa kuwa msukule wa maisha ya wengine. Tamani kuwa wewe kamili. Role model wako ni wewe mwenyewe. Ukiulizwa unatamani kuwa kama nani, wajibu unatamani kuwa kama wewe mwenyewe. Wahenga waliona mbali waliposema fitina haina faida bali hasara. Hakuna chochote kivunwacho na mpiga maneno zaidi ya sikukuu ya kusutu na matarumbeta. Mafanikio hayaji kwenye sahani, ni matunda ya kazi na jitihada. Baba wa taifa letu walituambia, kazi ni utu, na Biblia ikatuelekeza kuwa kula ni haki ya mfanyakazi. Asiyefanya kazi kapewa ruhusa ya kushinda na njaa. Fanya kazi kwa viwango vya juu utapata kama wao. Tushaambiwa kwenye Mithali 13 mstari wa 4, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Omba pia kwa maana imeandikwa, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona. Usiumie kwa sababu mwenzako kapata. Hebu utawale ulimi wako, ingawa binadamu ni dhaifu lakini ukamilifu wake upo kwenye kinywa. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asijikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Awezaye kuuzuia mwili wake wote, kasome Yakobo 3. Rafiki yangu mmoja alinisimulia kisa hiki. Profesa mmoja aliingia darasani na karatasi nyeupe yenye kidoti cheusi katikati. Akawapa wanafunzi wake waiangalie na kuikagua karatasi ile. Mwanafunzi mmoja aliishika karatasi na kuikagua. Baada ya kumaliza zoezi hilo, karatasi karudishwa kwa profesa. Kisha profesa akawauliza, mmeona nini kwenye karatasi hii? Wanafunzi wote wakajibu, tumeona kidoti cheusi katikati ya karatasi. Hakuna yoyote aliyejibu tofauti na hivyo. Profesa karudia kuuliza swali hilo mara ya pili. Wanafunzi wakajibu vile vile kama walivyojibu mwanzo. Tumeona kidoti cheusi katikati ya karatasi. Profesa kawaambia, hawa ndio binadamu na hivyo ndivyo maisha yao yalivyo. Karatasi hii ni kweli na kidoti cheusi. Lakini ni kweli pia ina sehemu kubwa tu nyeupe isiyo na kitu chochote na hamjaizungumzia kabisa. Mmeweza kuona kidoti kidogo dogo kabisa ambacho kimechukua sehemu ndogo mno ya karatasi, lakini mmeshindwa kuona sehemu kubwa nyeupe isiyo na kitu chochote. Ndivyo binadamu walivyo kuhusu wewe. Wanahesabu makosa yako tu ambayo ni machache na kuyaacha mazuri yako ambayo ni mengi. Hawataki kukubali kwamba alipewa kapewa, huwezi kumpokonya. Piga kazi ndugu yangu, hakuna kovu la masimango. Jambo la kushangaza ni kwamba sehemu kubwa ya watu wabaya ni wasomi. Badala ya kuwa problem solvers, wamekuwa problem creators. Hawa ndio wanaoibia nchi. Hawa ndio wakosoaji lakini hawapigi kura. Nimemkumbuka mwanafalsafa Jean Jacques, Mfaransa huyu aliyekuwa mtata, mwaka 1750. Aliandika andiko lililompa umaarufu sana duniani. Jean Jacques alisema kila binadamu anavyozidi kustaarabika, ndivyo anavyozidi kuwa hatari na mbaya kwa binadamu mwenzake. Akakumbusha namna binadamu wa kale kabla ya kustaarabika walivyoishi kwa umoja na ushirikiano, wakala pamoja na kugawana kilichopatikana nje ya nyumba. Amewahi kusema mchungaji Daniel Mgogo, sio wasomi wote wasomi. Wengine wamekwenda shule na wameacha shule shuleni. Jambo kuu ni utu. Sifa ya ndege si mabawa peke yake. Kuna wasomi wanamiliki vyeti tu, hawamiliki elimu. Binadamu wa leo bora ampe mbwa chakula kuliko mtoto wa jirani yake anayeshambuliwa na utapia mlo. Nyumba ya pili kuna msiba. Yeye anasikiliza pale kati patam, patam tam pale kati patam. Du, tena kwa sauti kubwa bwana we. Binadamu bwana. Acha koko, uangue koma. Wasikilize kwa makini. La kuamini toka kwao ni salamu tu. Hata hiyo salamu yenyewe uijibu kwa tahadhari. Wakikwambia habari za asubuhi, kabla ya kuitikia angalia juu kama bado kuna nyota. Unajifukuzisha kwa Mungu kwa tabia yako ya kusema sema wengine. Imeandikwa Zaburi 15, mstari wa kwanza. Ikiwa tunataka kufanya maskani yetu pamoja na Bwana, kusema uongo na kusingizia hakupaswi kamwe kuonekana katika ndimi. Jitajirishe kiufahamu kwa kusoma pia Mithali 25, mstari wa 23, Zaburi 101, mstari wa 5. Kama bado hujachoka, soma pia Zaburi 101 mstari wa 6 mpaka wa 7, Waefeso 4 mstari wa 25 na Wakolosai 3 mstari wa 9.
Laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima iteteme mbele zako. Kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji. Ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeke mbele zako. Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka milima ikatetema mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu. Ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amgojaye. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na ya kuyatenda. Watu wale wakumbukao katika njia zako, tazama ulikuwa na hasira nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapana aliitiaye jina lako ajitahidie akushike. Kwa kuwa ametuficha uso wako nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini sasa e Bwana wewe ubaba yetu, sisi tu udongo. Nawe umfinyazi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. E Bwana, usione hasira nyingi wala usikumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, twakusihi sisi sote tu watu wako. Miji yako mitakatifu imekuwa jangwa. Sayuni umekuwa jangwa. Yerusalemu umekuwa ukiwa. Nyumba yetu takatifu nzuri walimokusifu baba zetu imeteketea moto. Vitu vyetu vyote vyenye kupendeza vimeharibika. Utajizuia usiangalie mambo haya, e Bwana. Utanyamaza na kututesa sana.